Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Sorry, sorry. Sorry. Samahani, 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 samahani. Sorry, samahani. Kiukweli nilikuwa nakuja kwa rafiki yangu lakini nimefurahi sana kukuona. Yaani niseme tu kwa kweli nimefurahi sana kukuona. Sasa kabla hajajua chochote ambacho nataka kuongea na wewe kwanza, sorry, unatoka kwake nadhani. Mlikuwa mna issue zenu bado, mmesameheana kimapenzi in short ndio hivyo.
Mimi nimeenda kwa Harrison kufuata vitu vyangu. Mimi na yeye sio wapenzi tena.
Okay. Yaani mmefikia hatua ya kuachana.
Ndio hivyo.
Okay, sawa, hiyo sio issue sana ambayo imenifanya mimi nikuvute kwa sababu ni maamuzi yenu, mimi siwezi kuingilia kwenye maamuzi yenu. Kitu ambacho kimenifanya nikuvute hapa na nitake kuongea na wewe nikiwa na hamu kweli kweli yani. Nataka kujua kitu kimoja toka kwako. Tafadhali usinifiche. Naomba uniambie ukweli. Mara ya mwisho ulikuja nyumbani kwangu. Wakati umekuja nyumbani kwangu kuna kitu chochote kile ambacho ulikiona pale?
Yeah, nilishuhudia matukio mengi sana. Tukio la kwanza ambalo nilishuhudia pale, nilimwona Harrison akiwa anakuja kwake akiwa ameshika jembe.
Mama. Huyu ni rafiki yangu anaitwa Charity. Charity. Huyu ndiye mama yangu.
Wow, nimefurahi kumfahamu.
Yeah.
Karibu sana.
Asante mama, nashukuru.
Tuko na mama yangu hapa, nafikiri na mdogo wangu pia ametoka.
Okay.
Jeba. Mbona hapo unanichanganya? Wewe mtoto wa kiume wa kike, urafiki huo unakujaje? Hivi kuna urafiki wa mtoto wa kiume na kike kweli? Mbona mimi au urafiki wa nani wa kisasa?
Mabadilishano gani tunaweza tukafanya afu hii siri ikananilia?
Well, Harrison si aliamua kutembea na Lucy. Mimi nataka nitembee na wewe. Nahitaji wewe uwe mpenzi wangu mimi. Kwa sababu wale wameamua kuchukuana wao kama wao, basi na wewe uwe mpenzi wangu. Kama ukihitaji more info unaweza ukanipigia ukanitafuta. Sina muda for this time. Kwa heri.
Wewe mwanangu Kadudu. Kadudu, Kadudu, Kadudu mwanangu. Yaani bora umekuja wewe mwenyewe. Bora umekuja wewe mwenyewe. Yaani mguu hapo ulikuwa unatoka hapa nafuata kwako. Wewe mwanangu unataka nini kwenye maisha yangu? Wewe nimefanya nini kwenye maisha yangu? Yaani msaada wangu wote mimi nimeshakuwa matatizo kwa wewe. Imeshakuwa shida. Yaani kwa nini mwanangu umenikosea sana mwanangu? Kwa nini umenikosea? Ah!
Sikiliza mwanangu. Usinifanye kama mpumbavu afu nisikuwa na akili kichwani. Usinifanye mimi kama mjinga. Ah, yote yanatokea kwa ajili ya upumbavu wako. Kunisaidia kwako sio kanifanya mimi kama mpumbavu, sawa? Kama ulikuwa unataka kunisaidia ni bonge, liacha kunisaidia nikabaki nahangaika na maiti yangu. Lakini sio kunifanyia kitu ambacho umekuja kunifanyia mimi.
Shikamoo Kajeba. Alafu mama. Unajua mama dada ndo alinisaidia.
Huyu?
Ndio mama, siku mimi nimetekwa huyu dada ndo alinisaidia.
Wewe mko mnafahamiana?
Mimi kumfahamu kwangu ni siku ile ambayo amenisaidia ndo na leo hapa namuona hii mara ya pili.
Jeba. Kwani wewe mmefahamiana vipi?
Mara kwanza nimefahamiana naye kwenye kazi zangu tu. Nilikuwa namrekebishia gari yake. Ndio tulipoanza kufahamiana hapo.
Bila ushenzi wako angejuaje huyu?
Hivi huyu Doti ni mpumbavu kiasi gani? Doti ni mjinga kiasi gani? Anakuja kwako wewe hakimu? Wewe hakimu kwamba umsuluhishe katika mapenzi yake wakati anatongozana naye mimi na wewe ulikuwepo? Eh? Anafuata wewe wale wengine Lucy sio Nadia sio nani. Wale shobo zao baba, wamenishobokea mimi na mimi siachi mtu. Wameshoboka nimeweka na sitaki mtu. Na sitaki.
Sasa mimi nakwambia vizuri afu unanitabia vipi? Wewe kutembea na mademu zangu umeona raha sana.
Hivi una akili wewe? Wewe hicho kichwa chako kina akili kweli hicho? Au umebeba box tu humo? Hivi wewe Jeba, wapi na wapi na yule mwanamke? Wapi na wapi? Yaani lile mama umeenda kulibeba unaleta hapo unanielekeza mimi yule pale mko wangu. Hivi una akili wewe? Wewe unavyoona wewe na yule mwanamke mnaendana?
Mama, mbona mapema sana umeanza kuhukumu?
Hapa maneno nikuona huna akili, mimi nibebe ujinga ujinga wako na usikilize tu. Au nafikiri pale nilipokuwa nakuangalia najichekesha, ukajua mimi nimekubali kuniletea ule mzigo ndani.
Mimi na yaani wewe hujanieleza mimi vizuri. Hitimisho letu ni nini siku ya leo hapa? Wewe mimi nimekusaidia masuala yako yote ya kuua, nimekusaidia, nimeenda nimezika. Mimi shida yangu nini tena? Tumemaliza mimi na wewe hapa tumalizane. Sawa?
Ulitaka hitimisho gani wakati pale tumemaliza na umesema kwamba utaenda kutoa ushahidi mahakamani? Ni kitu gani kingine ambacho ulitaka mimi niongelee pale?
Masuala mahakamani nitaenda kuongea ukweli unaojua mimi. Wewe sema hivi, hapa mimi lengo langu moja na mwisho, mimi na wewe tunamalizaje swala hili? Tunamalizaje kwamba mimi usinihusishe kwenye tatizo lako. Tatizo hili ni la kwako wewe mwenyewe.
Dakika ya